Katika kuendelea kuboresha elimu katika shule za msingi nchini, wakurugenzi watendaji wa halmashauri na wakuu wa shule wametakiwa kutofanya kama adhabu zoezi la kuwapunguza walimu wa masomo ya sanaa wa shule za sekondari ili kurudisha shule za msingi, badala yake kutakiwa kutumia weledi wao katika zoezi hilo. Taarifa zaidi inasomwa na Lois Joseph.
Hayo ameyasema naibu waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, anayeshughulikia elimu Joseph Kakunda alipokuwa wilayani Misungwi mkoani Mwanza wakati anahitimisha mradi wa fursa kwa watoto uliotekelezwa kwa miaka 4 katika mikoa ya Mwanza na Kilimanjaro.
Si vizuri zoezi hilo likafanyika kama sehemu ya kuadhibiana au kuwachukua watu kwa sababu mmekorofishana. Hapana, zoezi hilo linatakiwa lifanyike kwa weledi, kwa kuzingatia kwamba tunachohitaji sisi ni matumizi sahihi ya rasilimali zetu kwa ajili ya kuboresha elimu, sekta ya elimu kwa ujumla.
Amesema lengo la serikali ni kutaka kutumia vizuri rasilimali za nchi katika kuboresha elimu ya msingi kwa kuwapunguza walimu wa sekondari na kuwahamishia katika shule za msingi. Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Mwanza Michael Ligola ametumia nafasi hiyo kuwasihi wakuu wa shule za mkoa wa Mwanza kutumia busara wakati wa kutekeleza agizo hilo la serikali la kuwapunguza walimu wa shule za sekondari na kuwahamishia shule za msingi.
Watoeni wale walimu kuwapeleka shule za msingi wakiwa na amani. Tena hata ukipata nafasi, mkuu wa shule mwambie, hebu nenda kajiandae ndani ya siku 7, alafu nenda karipoti ile shule pale shuleni. Hakuna hata mmoja atakayesema mwalimu amekuwa mtoro. Lakini baadhi ya halmashauri wamewatoa wale walimu bila kufuata utaratibu. Maelekezo yapo, anzeni na walimu wenye level ya diploma.